Waumini wa dini ya Kiislamu nchini hii leo wanaungana na wenzao duniani kote kusherehekea sikukuu ya Idd El Fitri ambayo kitaifa inafanyika mkoani Geita. Mgeni rasmi katika sherehe hizo kitaifa ni Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib BilaL ambaye tayari yupo mkoani Geita. Swala ya Idd El Fitri inafanyika asubuhi hii katika uwanja wa Kalangalala na kufuatiwa na baraza la Eid litakalofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Nyankungu. Mkuu wa mkoa wa Geita Fatma Mwasa amewahakikishia wakazi wa mkoa huo na wageni waliofika huko kwa ajili ya sherehe hizo kwamba usalama umeimarishwa na watasherehekea shughuli hiyo kwa amani na utulivu. Sikukuu ya Idd El Fitri hufanyika baada ya waumini wa dini ya Kiislamu kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhan ambao ni nguzo ya 4 kati ya 5 za dini ya Kiislamu. Katika kusherehekea sikukuu ya Idd El Fitri, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewaasa waumini wa dini ya Kiislamu na jamii kwa ujumla kusherehekea sikukuu hiyo kwa kuzingatia maadili mema. Alhadi Musa Salum amesema kuwa sio vyema kwa wazazi na walezi kuwaruhusu vijana wao kusherehekea Eid kwa matendo mabaya ikiwemo ulevi, kwani sio tu yanahatarisha usalama wa maisha yao bali pia ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Kikubwa ambacho tunaweza kuwasihi waumini wa dini ya Kiislamu, kwanza tushereheke kwa namna ambayo inayokubalika kisheria. Tujihadhari sana na kushereheka au kusherehekea kwa namna ambayo haitampendeza Mwenyezi Mungu siku ya Idi. Siku ya Idi tuitumie kuunganisha udugu, silatul arham. Ndugu na jamaa, familia waliokosana, ni vizuri wakaitumia siku ya Idi kupatana. Siku ya Idi tukawatembelee mayatima, tukawatembelee wagonjwa, tuwapelekee baraka ya sadaka na zawadi mbalimbali. Wazee wasiojiweza walio katika vituo maalum tukawatembelee. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ikiwa ni kama rehma kwetu, lakini pia ni siku ambayo tushereheke ndani ya mipaka ya kisheria. Tunasikia leo program za vijana, vijana wetu wana program za wasichana na wavulana kwenda kwenye beach, mabichi makubwa makubwa kama Bagamoyo huko Kigamboni na maeneo mengine. Dhambi inayotendeka kule, lolote linalofanyika kule, utakuwa na share, kwa sababu wewe ni mchunga. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo watoto wetu hawa tuwalinde kwamba wanaenda maeneo salama, maeneo ambayo hayatahatarisha usalama wao, maeneo ambayo hawatatenda dhambi.
Aidha, shehe huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema ni vyema pia jamii ikaitumia sikukuu ya Idd El Fitri kuyakumbuka na kuyasaidia makundi ya watu wenye uhitaji maalum wakiwemo watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, swala ya Eid inafanyika asubuhi hii katika viwanja vya Mnazi Mmoja.